Watu wa Mlima Kenya, mmeonyesha ya kwamba uongozi si ya kukuja kununuliwa, na nimeshukuru zaidi kwa huyo polisi mwenye amefinywa leo mangumi na waraia. Mimi nataka kuambia hivi watu wa Olkalou, hata Murkomen akikanyaka hapo tandikeni yeye, kwa sababu yeye hao ndio watu wanataka kuleta ushawishi hadi mlima ikuwe divided. Murkomen mwenyewe ndiye anatembea na magoons. Murkomen yeye mwenyewe ndiye amefanya amedeploy magoons than polisi. Hata wale polisi walikuwa pale Olkalou, wale walikuwa wanashuka kwa gari, sio polisi, hao ni magoons wamenunuliwa na kapea nguo ya uniform ya polisi. Na sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Murkomen, najua 207 ulikuwa mtoto mdogo, hujui kitu kilikuwa kinaendelea. Sisi wenye tulikuwa katika taifa hili tunajua kile kilikuwa kinaendelea 207. Wewe na Raymond Omollo, nyinyi ni watoto wadogo sana. Tafadhali sisi tunataka kuwaomba, hatutaki kurudi mahali 207 ilikuwa. Tunataka nchi ya amani. Na mimi nataka kuambia watu wa Olkalou, Gachagua akishinda hiyo uchaguzi hivi pap, William Ruto jipange kutoka katika ofisi uende nyumbani, kwa sababu there is no go zone yenye utatuambia mlima iko na wewe, kwa sababu pale Western ulikuja ukadanganya watu, ukaiba kura, ukapea Ndakwa. Sisi tukasema ni sawa, lakini tunangojea general election, na kabla tujaenda general election kuna earthquake. Earthquake inaenda kufanyika pale Western on 25th na 25. So sisi kama jamii ya Waluhya tuko pale Western tunangoja earthquake. Kabla hatujafika kwa hiyo earthquake, Gachagua, sisi tunataka kukuambia hivi, William Ruto akikushinda pale Olkalou, hatukutaki opposition. Ruto uende ukakae na Ruto. In case Gachagua anashindwa Olkalou, hii uchaguzi yenye iko saa hii, opposition toka. Utakuja sasa, utakuja kutuambia nini katika opposition? Toka kabisa, toka ukae kando, kwa sababu sisi tunataka uchaguzi Olkalou ushinde. Ulisema Mbeere ni kwa Kindiki, tukakukubali. Sasa hii Olkalou ni kwako. Usiposhinda hiyo, Gachagua, usiposhinda hiyo, hata kama ni kupiga mtu ngumi, piga mtu ngumi, bora ushindi uko nayo. Hatutaki mchezo, hatutaki mchezo. Kama ni magoons, wewe pia uko na pesa, toa pesa, deploy magoons. Tudeal na hawa magoons wenye wamekuja na magari ya polisi. Hakuna venye saa hii polisi wapiga kura ati ni elfu ngapi? 70. Wamemetuma polisi 8,000 kulinda watu 7, na Kenya mzima tuko na polisi 400. Sasa hao watu wengine wanaenda kulinda wapi? Bwana William Ruto, wacha uoga. Sisi hapa Jacaranda tunataka mahali kunatakikana polisi ni huko kwenu, mahali watu wanakufa usiku na mchana. Pale Rift Valley ndio kunatakikana polisi, pale ndio bandits wamejaa na Marsabit. Olkalou hakuna bandits. Umepeleka polisi kufanya nini pale Olkalou? Kama ulikuwa unajua ya kwamba unaenda kushinda hii uchaguzi, ungeacha polisi watano peke yake waende Olkalou. Polisi wengine tuma pale Rift Valley, mahali kuna mabandits wamejaa, ama North Eastern kwa kina Duale, mahali shababu wamejaa, lakini pale Olkalou mahali kuko peace. Nimeona mpaka mashosho wanajisikilia hivi, wameshikiliwa na Cleophas Malala, wanaenda kuvote. Bwana, hakuna eneo lingine inge saa hii Olkalou tumepewa, wameletewa mitungi za gas, wameletewa mattress, wameletewa mpaka pots worth 5 million moja. Lakini pale Kisumu nimeona juzi ile kitu ya muhimu yenye umepeleka pale ni mawe na mishale. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Kisumu na watu wa Nyanza ni general, mnatumia akili gani? Nyinyi ndio mnasema two term, mnaletewa mishale. Wale watu wanasema one term wanapelekewa mitungi za gas, pots, na nyinyi ndio mko na river huko. Hao hawana river. Hii hao sio river, lakini wako na boats. Nyinyi mwenye mko na lake mmeletewa boats. Sasa simutumie akili. Watu wa Nyanza, simutumie akili. Gladys Wanga anawaweka kwa moto. Gladys Wanga anaambia Ruto, huku kwetu ukileta mawe iko tu sawa, ukileta mishale iko tu sawa.
Lakini maendeleo peleka wapi? Central. Sasa mlikuwa mnapinga ati oh, Gachagua anasema ukabila. Sasa ako opposition. Bado maendeleo inakuja tu wapi? Central. Nyinyi mnasema two term, mnapewa nini ya muhimu? Mishale. Mnatembea na mishale. For the first time nimeona Mjaluo anatembea na mishale. Lakini mnakuwa mnatembea na mawe. Kwani mnataka kuchukua kazi ya watu wengine? Mimi nataka kuuliza ndugu zetu kutoka Luoland. Wacheni mishale, si mishale zenu. Mishale zinakuanga na wenyewe hapa Rift Valley. Kwani pia nyinyi mnataka kuanza kuwa mabandits? Mimi nilishangaa sana naona Wajaluo pia ati wameshika mishale pale wanataka. My friend, hii nchi haitaenda venye mnataka. Na sisi tuko kangari. Sifuna for presidents. Hakuna njia ingine. Hata kama watafanya nini, Sifuna for presidents. Na wewe kama unajua wewe ni Mluya na uko hapa nje unanisikia.
Lakini angalia, ulisikia mzee Atwoli alisema kwamba Sifuna hana uwezo wa kuwa president bwana. Hana pesa, lazima sahii sienda anapanga Ruto.
2017 wakati Raila Amolo Odinga alisema akatoa pay bill, mimi nilituma 500 ya kusaidia kampeni ya Raila. Sifuna toa pay bill kama Atwoli anaona pesa yake ni mzuri ya kuoa watoto wadogo. Hata sasa mimi nashangaa mtoto wangu ako class 3, Atwoli anangoja kuoa. Mtoto wangu ako class 3. Atwoli anangojea kuoa akifika class 8. Atwoli ukioa huyo mimi nakutarua hiyo tumbo. Mimi sitakupembeleza.
Lakini si alilaani Cleophas Malala.
Bwana, acha nikwambie kitu moja. Hakuna siku Atwoli amewahi kuwa mahali ikashinda. Atwoli si alikuwa na Raila. Atwoli alikuwa na Raila, yeye ndiye alikuwa anasema kumbavu nyinyi. Oh, mnaenda kukata miti wapi? Sokoi. Miti ilikatwa Sokoi. Sasa Atwoli ni mtu mwenye anaimba, Atwoli ni mtu anatafuta tumbo yake. Atwoli kwanza, Atwoli si Mluya. Atwoli ni Masai. Umewahi ona Atwoli Western? Atwoli ni Masai. Atwoli anaishi Kajiado. Atwoli wewe ni Masai, kaa huko Kajiado. Sasa ukikuja Western tutakutoa mbio. Atwoli anatoka Khwisero. Unajua yule mtu anasupport Atwoli ni mtu ana akili. Macha tu niwaambie ukweli. Ni mtu ana akili. Kwa sababu gani? Atwoli anatoka Khwisero. Toka hapa enda Khwisero. Khwisero ndio watu wesi wengi Western wanatoka Khwisero.
Shikusa.
Watu wengi wenye hawana kazi wanatoka Khwisero. Watu wengi wenye wako masikini zaidi wanatoka Khwisero. Na huyu ni mtu anatoka Khwisero. Atwoli saa yake akikuja tu hapa industry aseme kampuni tano. Kila kampuni anataka watu mia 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 mia, watampea nafasi. Lakini Atwoli ni kazi yake ni kujaza tumbo yake, anajaza tumbo kila siku na kuoa watoto wadogo. Hiyo ndio unatuambia ati analaani Sifuna, analaani Sifuna kama nani? Huyu huyu Atwoli alisema Mudavadi si kingpin ya Western. Akatoa Mudavadi akaweka former governor Oparanya. Sasa mimi nataka kuuliza Atwoli, juzi tu the same time venye alimaliza, mzee mwenye hako na hekima pale Western anaitwa Moody Awori alimjibu akamwambia Atwoli, wewe si Mluya, wewe ni nini? Na unajua Moody Awori ako na miaka ngapi? 96. Atwoli ako na 70, ako na 80, ako 78 to 8 hapo, which means Moody Awori ana saa Atwoli, si ni kweli? Na anajua baba ya Atwoli ni nani? Ni Masai. Wewe umewahi ona Mluya mwenye amechanganyikiwa kama Atwoli? Mluya mwenye umeshifikisha miaka 80 bado unaendelea kuoa wajukuu wako. Unalala mpaka na wajukuu wako. Umewahi ona? Sasa sisi tunataka kusema hivi, sasa yule mzee amepaka pale Western anaweza tupea advice ya maana. Ni mzee Moody Awori. Na mzee, sisi tunakupenda. Uishi miaka mingi. Atwoli akufe mbele yako.
Ni kama Atwoli na Salasya wanafanya kazi pamoja.
Bwana, sasa Salasya ni kitu gani unatuambia mbele ya watu?
Salasya huyo.
Salasya ni mtu anatumika. Na Salasya sisi tunakwambia hivi. Ulipigwa hapa tukafikiria watu wa Kaponi walikupiga. Kumbe ni Wajaluo walikutandika. Wacha sasa Wajaluo kukutandika. Sisi kama jamii ya Mluya ndio tutakunyorosha. Na mimi nataka kuambia baba yetu, kiongozi yetu, George Natembeya, simamisha mtu hapo kwa Salasya. Tunataka kupeleka Salasya nyumbani. Kwa sababu ameanza ujinga. Na wewe kama Salasya hutaoa, tafuta mahali unaenda. Huwezi Salasya anaweza kosa pesa gani? Unatembea tu na wanawake hapa huwezi oa. Kazi yako ni chang'aa na pangi. Salasya enda uoe. Kama unasaidiwa na Atwoli kufuta bangi utuambie. Utatuambia.
Sisi saa hii tunajua msimamo yetu ni moja, ni Sifuna. Na mwisho nikimalizia, saa hii ile hesabu yenye Mudavadi na Wetangula wako nayo kwa hii upinzani tuko ndani saa hii sisi kama Linda Mwananchi na opposition, wakiminister waseme Sifuna ndio flag bearer. Hata hiyo ndio kitu wao tangu aanze kusikia Ruto akianza kutusi Rigathi Gachagua, anatusi oh, Matiang'i ni mtu wa kunyamba nyamba kwa mkutano, anatusi Kalonzo amemaliza miaka 40 bila kujenga chochote. Umaisikia akitusi Sifuna? Umaisikia ametusi Sifuna? Kwa sababu gani atusi Sifuna? Wanajua tu vizuri Sifuna akipewa flag bearer ya opposition anapeleka Ruto nyumbani, na hata hawa Mudavadi na Wetangula wanajua Sifuna akipewa flag bearer ya opposition watahama hiyo kwa hii serikali ya William Ruto. Na sisi tuko tayari Mudavadi kuja nyumbani mapema ndio best. Tutakupea waziri mkubwa kuja nyumbani. Wetangula, unajua Wetangula ni mtu anapigwa na bibi, hata yeye hatuna haja na yeye. Sasa hii tumeshamfukuza huko nyumbani, tukasimamisha mtu tukashinda kwake mahali anakojoa. Sasa hii ni MCA wetu.
Incoming president 2032.
Eh?
Incoming president but 2032.
Nani?
Nini?
Wetangula.
Eh.
My friend, kama kuna mtu hawezi kuwa president wa hii nchi ni Wetangula. Upigwe na bibi ukuje kuwa president. Unapigwa na bibi mpaka unakimbia mpaka police station. Ati utakuja kuwa president. My friend, sisi mtu tunatambua sahi Western ni watu wangapi? Sifuna versus Natembeya. Hao ndio tunajua Western. Kama hautaki hama. Hivyo tu. Hivyo.
Kama hutaki hama.
Hama Western.
Haya.
Acha nipige tu.